Sababu kama Nyago Man tunamfahamu, inawezekana anavisha watoto anavaa uchi kwenye hiyo nyimbo, kwa sababu yeye hana ile hofu ya Mungu ndani yake. Kwa hata mle ndani akivisha watu uchi fresh tu, si injili.
Alright, ladies and gentlemen, bibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, hii hapa ni fahari yako ya kila siku, Mtawa Oji on mic. Niko na mwanangu wa faida Rambo mwenye masafa yake 1989 amekaririka kutoka pale alipo hadi hapa nilipo, na mwalimu wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine ni James Mwene, utamjua kiundani zaidi. Huyu mshikaji anatisha kina manoma, anatisha yani kivinevyo kabisa, maana anafanya kazi kubwa, kazi zake zina go, na pia ni mwalimu. Kikubwa ni mwalimu, anajua kuimba, ni mwalimu anaweza kufundisha namna gani ya kuimba. Utaweza kujua inakuwaje, ikoje, hadi akawa mwalimu, alitoka wapi, yuko wapi, anaenda wapi, tutarajie kipi eh? Karibu sana, mimi ni Mtawa na ukumbatie fahari yako Alobo Vibes kila siku. Kama hauja subscribe, fanya hivyo, turn on notification wewe wa kwanza kupata zote breaking news ambazo nakusogezea kiganjani mwako kila muda, kila time. Watu poa to boy, tupo active all time. Welcome blaza, ni aje?
Nashukuru Mungu ni mwema.
Ah, mtumishi.
Yes.
Watumishi mara nyingi wanakuwa na lugha za yani lugha fulani hivi, yani za kibusara busara hivi.
Unajua tena Ni hekima.
Inakuwa ni kwa nini? Ni hekima.
Yes.
Hizo hekima zinatengenezwa au zinaletwa na Mungu tu automatic?
Ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna automatically hekima inakufuata, kwa sababu unatakiwa kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa namna sahihi, kwa muda sahihi, kwa watu sahihi. Yes.
Kuna mshikaji mmoja hivi nimeweza kumfuatilia kwenye media fulani, media kubwa huko, anaitwa MC Mandevu. Yule mshikaji yani anahubiri kijuba hivi, yani kama kiuni hivi. Ile kwa Wakristo wanakuwa na comment yani negative kwamba jamaa anachokifanya sio sahihi. Kwako wewe kabisa umekutana nayo kwanza hiyo?
Yeah, yes, nimekutana nayo na nampongeza kwa sababu ukitaka kumhubiri mlevi lazima umfuate baa. Yes.
Kwa hiyo anafuata wajuba, anahubiri kijuba.
Yes, lazima uwafuate kwa sababu ili mtu akuelewe lazima ufanane naye. Ujifunze huyu mtu anaishije na wewe ukaeje ili aweze kukuelewa. Kwa sababu huwezi kupiga suti mtu anaishi kimaskini, haujampata 100, unamhubirije akuelewe? Kwa anatakiwa ufanane naye ili aweze kubadilika. Yes. Yeah.
Hiyo ni upande wa Injili.
Okay. Yeah.
Maana mshikaji kuna siku moja hapa nikasema, yani akatoa kwamba kulikuwa na mjuba mmoja huko alikuwa anaitwa Nuhu, eh? Huyo jamaa alikuwa ni mieusho sana. Yani kitu fulani hivi kama uuni hivi, alafu watumishi wa comment bana, huyo jamaa anachokifanya sio sahihi, yuko kwenye negative angle nini na nini. Sijui kuna mwana alikuwa alimsaliti Yesu akamuuza kwa wajuba. Watumishi vipi, una kitu gani cha kuweza kuwashauri watumishi ambao wana comment negative angle kwa ule jamaa?
Jambo la kwanza inatokana na mtu binafsi na mapokeo ya mtu. Kwa sababu kwenye huduma hizi tulizonazo kila mtu ana namna yake alivyopokea. Yeah, kwa hiyo huwezi kumzuia mtu. Msabato ana ya kwake, au Methodist ana kwao, sijui Pentecost na TAG, sijui KKT, kila mtu, kila watu wana vya kwao, sijui Kadafi, sijui nini, kila watu wana vya kwao. Kwa zile sheria ndizo zinazowafanya watu kuwa na doubt nyingi, comment nyingi. Lakini kama tunaweza tukaacha zile sheria, tukaishi tu kama Wakristo. Yesu umempokea namna gani?
Tufuate katiba ambayo ni Biblia.
Yes. Tufuate tu Biblia inasema nini. Basi nahisi hapawezi kuwa na comment kubwa. Yes. Kwa nawashauri tu kwamba mtu akae kile alichokupokea aamini hicho. Basi. Na yule mwingine anayehubiri namna hiyo basi tumwache afanye, kwa sababu akimleta mwingine ni furaha kwa Yesu.
Let's go on point. Mwalimu, tumejaribu kufuatilia sana James Mwene. Tumejaribu kufuatilia pakubwa sana kwenye mitandao yako nini na nini, na tumeona kama vile wewe ni mtu ambaye ni mwalimu kabisa wa mziki. Sawa? Hivi hebu nianze na swali moja. Hadi mtu asemekane yule jamaa anajua kuimba. Ni mwimbaji ambaye anajua kuimba. Sio tu kwa mwimbaji, lakini mwimbaji anayejua kuimba. Ni vitu gani ambavyo anatakiwa awe navyo? Au ni vipengele vipi ambavyo anatakiwa awe navyo?
Kwanza, kitu cha kwanza ukisema mtu anajua kuimba, anajua kutumia sauti yake aliyopewa. Basi.
Okay. Yaani kujua kuimba ni kujua kutumia sauti. Hamna kitu kingine.
Yes.
Tunajua kwamba kwenye uimbaji kuna sheria nyingi nyingi, yani oh sijui unaenda sijui K, sijui K, sijui mnahitaji nyinyi mnajua huko, sijui ushikilie hapa ukienda hivyo umekosea nini.
Hapo kuna utofauti. Utofauti uliopo ni kwamba kuna mwimbaji wa studio na mwimbaji wa live. Waimbaji tofauti. Mwimbaji wa studio ni yule ambaye yeye anaweza akazingatia key ile tunaita core.
Lakini kuna namna ambayo wengine wananyooshwa kule studioni ili uweze kuja kumsikia alichokifanya kinaguswa guswa mle ndani ili kisikilike. Kuna mwingine ana talent ya kusimama kwenye key, ananyoka moja kwa moja. Kwa ni watu tofauti. Kwa kuna mwimbaji wa performance live na mwingine ni wa studio, ni waimbaji tofauti, lakini wote ni waimbaji. Yes.
Who is the best kati ambaye ana perform studio na ambaye ana perform live? Who is the best?
Ubest unatokana na mapokeo sasa. Mimi nimepokeaje? Kwa sababu naweza nikapenda yule anayefanya live. Mwingine akaja akasema mimi nyimbo za huyu jamaa anayefanya live huwa sibarikiwi. Nataka yule anayefanya studio. Kwa ni hivyo. Lakini best kabisa ni mtu anayefanya live kwa sababu yule ana experience ya kufanya studio na ana uwezo wa kusimama akiwa peke yake na akafanya live. Yes.
Na ili mtu aje aonekane kwamba huyu ni best performance live, kwa sababu tunajua kama ulivyosema, mtu ambaye ana perform vizuri live hata studio ni mnyoosho, sawa? Sasa ili mtu aje afikie kwenye vipengele vya kusema kwamba huyu mtu ameshakuwa na talent nzuri ya kuperform live na watu wanakubali, sawa? Ni njia zipi au ni vitu gani ambavyo anatakiwa avizingatie?
Kitu cha kwanza ni mazoezi. Ni mazoezi. Hakuna zaidi ya mazoezi. Lakini pia baada ya mambo yote cha kwanza ni Mungu. Kwa sababu Mungu akikupa hiyo karama na ikiwa ipo juu yako, ni simple sana kufikia malengo. Kwa hiyo unamweka Mungu kwanza, alafu mazoezi. Ukikaza mazoezi, mimi naamini hakuna kilicho kigumu. Yes, hakuna kilicho kigumu. Hata yule ambaye hawezi anaweza kafikia malengo. Na ndio maana tunapokuwa tunafundisha watu wengi na tunapokuwa tunaelekeza watu kwenye mambo ya uimbaji, kuna mtu unaweza ukaanza naye hana uwezo kabisa, yupo chini kabisa, lakini unapambana naye kwa kiasi kwamba unamuelekeza, unaenda naye training na nini, unamleta anakuwa mwimbaji wa studio, mwisho anaingia kwenye kuwa mwimbaji wa performance live. Yes. Yeah.
Ebu tuende na hizi point, maana mimi nataka nijue vitu vingi kuhusu kuimba. Sio mimi tu, pia wanafamilia wa Alobo Vibes wanatamani kujua mambo mengi sana about kuimba. Sawa. Sasa hivi mziki wa gospel umeenda viral, ukiangalia ya watu wameanza kuufuatilia, wameuwekea masikio kabisa. Sasa mimi ninakuwa na changamoto moja ambayo nataka niijue. Watu wengi wanaanza kuchukulia mziki wa gospel kama vile biashara. Na huko nyuma 80% ya huu mziki ilikuwa ni kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Sawa, licha ya kuwa ni biashara, lakini inakuwa kama vile kutangaza neno la Mungu. Lakini leo hiyo 80% imekuwa ni biashara, 20 ndio neno la Mungu. Unahisi hii inatokana na nini?
Cha kwanza nitakachokijibu ni kwamba injili yote haiwezi kwenda bila hela. Kwa sababu kama nataka nisafiri James nikahubiri Kongo, lazima nisafiri, nitatumia hela. Kama nataka nisafiri James niende Uganda, niende Rwanda, niende popote duniani ili injili iweze kufika, kama ilivyosema Mathayo kwamba nendeni popote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hatuwezi kwenda tusipopelekwa. Na kinachoweza kutupeleka ni zile sadaka ndogo au zile support za watu wanaotusupport. Kwa hiyo sio biashara. Sio biashara. Lakini pia kama mtu ataitumia kama biashara, inatokana na imani yake. Imani yake anaamini namna gani, hilo ni la kwanza. Ila mimi ninachokiamini ni kwamba ili kwenda studioni unaenda kufanya gharama. Unalipa producer, unalipa shooter, unaona hicho kitu. Lakini pia unafanya promotion labda ili nyimbo iweze kwenda, iweze kuwafikia watu zaidi. Hiyo inakufanya kuweza kufanya labda tuwalete sasa ndugu zangu, labda nifanye uzinduzi ili waweze kunisupport kwa hiki nilichokigharamia kiweze kupata nguvu ili niweze kufanya kazi nyingine baadaye. Kwa sababu kama ni kutoa toa, mfano nikaenda tu nikarekodi nikatoa, nikarekodi nikatoa kwa hela yangu, nahisi bajeti yangu haitoshi. Lazima nipate support kwa watu. Wale watu nitakaowapata kunisupport, bwana, kwa hicho ulichokifanya mimi nakuongezea nguvu hivi. Ni kama sadaka tu. Yaani kama sadaka, sio biashara. Yes.
Zamani ilikuwa ni hard sana kuona msanii wa nyimbo ambazo tuseme hizi nyimbo zinazungumzia mapenzi nini. Ilikuwa ni hard sana kumwona anafanya ngoma na mtu wa nyimbo za Injili. Yaani ilikuwa ni ngumu sana kumwona Rose Muhando na Jose Chameleone kwenye ngoma moja, au Rose Muhando na Ray C kwenye ngoma moja. Hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni simple sana kumwona Barnaba na Joel Lwaga kwenye ngoma moja. Sawa, licha itakuwa ni ngoma ambayo inazungumzia nyimbo za Injili, lakini imekuwa ni simple sana. Imekuwa ni simple sana kumwona Nyagomenye na Joshua Promise kwenye ngoma moja. Sawa? Kama vile wewe mtu ambaye ni mwalimu wa nyimbo za Injili pia Mkristo ambaye umesimama kwenye misingi ya dini, unahisi hili swala ni liko sawa au linazungumzika kabisa, liko kiuhalali kulingana na katiba na sheria za kanisa?
Ina Cha kwanza inatokana na mtu binafsi, yule anayeenda kufanya ile huduma aliwaza nini, cha kwanza. Lakini pia inatokana na imani ya mtu, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba hatuwezi kuwa na mabwana wawili, kwa sababu hao watu wa Bongo Flava ni kama wana bwana fulani ambao wanamfanyia kazi, na sisi watu wa gospel ni kama sisi tuna bwana wetu ambaye tunamfanyia kazi. Kwa hiyo ni kama tuna bwana wawili. Kwa hiyo siamini kama itakuwa ni vizuri kufanya kazi kwa mabwana wawili, sio vizuri. Na kwa sababu hiyo Biblia imesema kwamba jitenge nao, usikae pamoja, hata kibaradhani usikae pamoja nao, kwa sababu sio vibaya kuwahubiri kwa njia hiyo, lakini ni vizuri endapo yule mtu akiwa amebadili mienendo kwamba mimi bwana, kuanzia leo nimeacha kuimba Bongo Flava naanza kuimba gospel, huyo ni vizuri kufanya naye. Lakini bado ni mtu wa gospel na ambaye anaaminika, kwenda kuchukua mtu wa Bongo Flava kufanya naye, that's ways I make sense, haisaidii, kwa sababu siamini kama ndio inaweza kafanya injili iende zaidi, isipokuwa inapotosha injili, kwa sababu watu watatudharau. Kwa sababu kama Nyago Man tunamfahamu, inawezekana anavisha watoto wanavaa uchi kwenye hiyo nyimbo, kwa sababu yeye hana ile hofu ya Mungu ndani yake. Kwa hata mle ndani akivisha watu uchi fresh tu, si injili.
Hiyo unyama tu.
Sasa hiyo nahisi kwamba haiwezi kukaa fresh.
Okay.
Ninacho uweza kukisema hapo kwamba sio vizuri. Yeah, sio
Maybe una kitu gani cha kuweza kumshauri ndugu yako?
Na hili jambo lishazungumzwa sana na watu wengi.
Na leo wewe unatakiwa tulizungumzie hapa Alobo Vibes.
Ya, ni vizuri, lakini sasa niseme hivi, inatokana na sijui yeye alivuviwa kitu gani au alihisi nini, kwa sababu sipo kwenye mawazo yake na siwezi kumbadilisha, siwezi kumshauri kwa sababu ashafanya, kwa sababu hakuna namna ya kusema bwana twende sasa pale tuvute ule wimbo, haiwezekani tena. Ila naweza nikasema kwamba ni jambo sasa la kumuuliza yeye aliwaza nini ili kuweza, kwa sababu mimi kwa upande wangu iwezekana haiwezekani labda kwa upande wangu, lakini yeye aliyefanya aliwaza nini, ndo hapo ni issue ya kumuuliza yeye.
Kwa hiyo you don't have any comment kwa kucomment hicho swali.
Sababu tusije tukabeba mizigo ya watu wengine ambayo haituhusu.
Haiwahusu.
Yes, hapo ni no comment. Yes.
Eh bwana, da. Hii ni noma sana. Hebu tuondoke. Mwalimu, kumekuwa na waimbaji wengi sana ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa nyimbo. Waimbaji wamekuwa ni wengi sana ambao wanaimba kana tunawasikia. Sawa, labda kwa upande wako ni mwimbaji gani ambaye ukimsikia unaona kwamba hata kama hajafika mbali, hata kama ni msanii mdogo, lakini unapokuwa unamsikia unaona kwamba huyu mwimbaji akiongeza hili na hili au akizingatia hivi anavyokwenda anaweza akafika mbali.
Mimi nahisi kwamba waimbaji ni wengi ambao wana vipaji vikubwa hapa kwetu. Kusema ukweli, kwa namna ambavyo nimechunguza, tumekaa na watu, waimbaji ni wengi wenye vipaji vikubwa kuanzia watoto mpaka wakubwa. Vipaji ni vingi sana. Ila mimi kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba ni support ndio ndogo. Support ndio ndogo, kwa sababu tukianza kuwataja tutashindwa, ni wengi. Lakini kwa sababu umedadisi kwamba tuguse nani akigusa hivi inaweza ikawa nini? Kuna mwimbaji kama Yvette Kembo, ukimsikia there's talent yake ni kubwa. Talent yake ni kubwa. Ukisikia Fisto Achumbo, talent yake ni kubwa. Israel Kianga, talent yake ni kubwa. Febi, talent yake ni kubwa. Si Mudimbe, Amisi Mudimbe, talent yake ni kubwa. Si kina Emmanuel, kina Hasha, kina Sifa Modei na waimbaji wengine, na mpaka kufika kwetu sisi kina James Mwen. Vipaji ni vingi vyenye uwezo mkubwa, lakini kinachotusumbua ni kitu kimoja, support ni ndogo. Lakini pia kitu kingine kinachotusumbua ni hatujajua namna ya kutumia promotion ili nyimbo ziweze kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Hichi kitu bado kinatusumbua sana. Lakini mimi nina uhakika kwa vipaji tulivyonavyo hapa camp, tukipata uwezo wa promotion nzuri na kujua namna ya kuwa na digital platform ambazo zitatufikisha mbali, mimi nahisi kwa Tanzania hii watu wataelewa tunaenda mbali sana.
Tunaondoka. Tunaondoka.
Mwenyewe umeona hapa tuna mwimbaji Godfrey. Godfrey hapa mteule.
Hakuna asiyemfahamu sasa hivi. Ni dogo ambaye amekuja ni kimasiara masiara tu, jamaa huyu hapa, kwa sababu kile kitu kipo ndani. Na kwa sababu kimepata mtu wa kukishika mkono, kimefika mbali. Na hapa tulipo kuna wengine wengi ambao wanaweza wakafanya hata zaidi ya kile ambacho tunakiona. Kwa kikubwa ni support tu. Yes.
Yaani tushikane mkono tuondoke duniani.
Yes, tukishikana mkono hasa kuanzia nyinyi kama TV, tunawaombeni TV zote kuanzia Alobo Vibe na wengine wote wale ambao wana TV. Mkiwa mnatujali kama mnavyowajali watu wa Bongo Flava. Tunaweza tukafika mbali. I say this, hii ni kweli kwa sababu mnawashika sana mkono watu wa Bongo Flava. Na ndio maana tunaona sometime end time utakuta Bongo Flava ni yani ni usumbufu kwenye mitandao, dini dini, makelele mengi. Lakini ukija kuangalia, tuambiane tu kweli. Huu ni ukweli, hatupindishi. Waimbaji wa bongo, wa gospel flavor, wa gospel wanafanya kwa ukubwa zaidi ya Bongo Flava Camp. Kwenye kuimba, waimbaji wa gospel wanaimba sana. Tusidanganyane.
Yaani ile kujua kuimba ile.
Yaani wanajua sana kuliko waimbaji wa bongo, wa Bongo Flava. Unaelewa? Lakini waimbaji wa Bongo Flava wanakubalika sana kwa sababu wanasapotiwa sana kuliko waimbaji wa gospel.
Ukiachana na kusapotiwa, pia ni watu ambao wanajua kutumia digital platform zao vizuri.
Mimi ninachokijua ni support. Wanasapotiwa sana kuliko sisi. Kwa sababu can you imagine mtu akiimba kitu fulani, kile kitu kinapokelewa, mfano ni TikTok, utakuta madada wengi wanajishuti nini nini, zile promotion zinamfanya yule mtu kuwa mkubwa kwa sababu watu wanafuatilia. Lakini kwa sisi wa gospel, ukitoa nyimbo watu wanakaa wanaangalia, so huyu anafanya kitu gani? Unajua, anapita, unaelewa? Ule userious haupo. Kwa tungeomba kwenu mtu support muda wote tunaofanya kazi, mtufuatilie, mtu promote kwa watu. Unajua mimi naelewa mtakuja kugundua ninachosema ni kweli. Vipaji ni vingi sana. Kama hii ambayo mmekuja kuona hapa, tuna kazi ambayo tunaifanya hapa ya Sifa Modei ambaye amemshirikisha Hasha Hussein. Ni kazi kubwa sana amini, ambao mimi ni kama mwalimu, kama msimamizi wao, kama kiongozi, wamefanya pakubwa. Yes.
Okay, mwalimu, tuseme asante maana umeweza kutufafanulia vizuri kwa baadhi ya maswali ambayo tulikuwa nayo, maana tukisema kwamba tuulize maswali yote tutaweza kufika hadi kesho. Ni mengi kinoma, ila tutaandaa time nzuri, tutafanya exclusive interview na tutaweza kuongea kwa undani zaidi. Maybe una neno moja la kuweza kuambia mashabiki zako, watu ambao wanakubali talent yako, watu ambao wanapenda gospel za hapa nyumbani, watu ambao wanafuatilia Alobo Vibe. Maybe unaweza kuwa na neno la kuweza kuwaambia kwa kutamatisha hili.
Jambo la kwanza niseme kwamba mimi sipendi kuwaita mashabiki. Yeah, mimi napenda kuwaita ndugu zangu au marafiki katika huduma na wale ambao wanaona umuhimu wa kile tunachokifanya. Ni kama masapota. Tukisema mashabiki, hiyo inakuwa ni hiyo lugha na yenyewe kwenye Ukristo kidogo inaleta changamoto fulani hivi. Hebu tuiache kama ilivyo, ila tuipokee kama inavyozungumzwa. Yeah. Kwenye upande wa neno, kwa upande wangu nasema kwamba tushikane mkono. Tushikane mkono. Kazi ni nyingi ndugu zangu. Naendelea kusema hili neno mara kwa mara. Kazi ni nyingi, muda ni mchache. Muda ni mchache na kazi ni nyingi sana. Lakini tushikane mkono, tutafika na tutafanya kitu ambacho watu wakikaa wataona kwamba hawa watu wako serious. Wako serious. Kwa hiyo tushikane mkono muda wote, mwe mnatufuatilia kwenye channel zetu, mnaweza mkafuatilia kwenye channel ya Gabi Production, mtatufuatilia kwenye channel ya James Mwene, mtatufuatilia kwenye channel ya James, kuna The One Family Gospel, kuna The One Family Film, kwa sababu The One Family ni lebo ambayo inabeba mpaka wasanii wa sanaa ya igizo. Tunao. Tuna madancers, ukihitaji watu wa kudance ukituona unawapata, ukihitaji watu wa filamu ukituona unawapata, ukihitaji watu waimbaji, wale wa kupokea tu mabackup utawapata, walimu hapo ndo penyewe sasa.
Kila kitu kipo hapa, tuko full package.
Yes. Yes, tumejaa. Kwa hiyo The One Family ni lebo kubwa ambayo tukipewa support tutafika pakubwa zaidi. Tunahitaji support yenu zaidi. Yes.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante pia. Apocho Walolo ni moja kati ya lugha ambazo napendaga kuzitumia kuweza kumfurahisha mwanangu wa faida Rambo, mwenye masafa yake. Huyo ni Chaupole OG, unaweza ukamtafuta kwenye mitandao yake Instagram, Facebook, TikTok, utaweza kumpata kwa jina hilo Rambo Chaupole OG. Mimi ni Mtawa OG, tunamaliza hili hapa. Bye bye.